Rais wa Marekani Joe Biden amepimwa na kubainika kuwa na virusi vya COVID-19 na anaugua dalili za kawaida, ikulu ya Marekani inasema. Karine Jean-Pierre, msemaji wa ikulu, alisema rais wa Marekani amechanjwa na kupata chanjo ya ziada. Amepimwa na kupatikana na COVID mara mbili hapo awali. Biden mwenye umri wa miaka 81 alionekana mapema Jumatano akitembelea wafuasi huko Las Vegas na kuzungumza katika tukio. Alifuta hotuba ya kampeni baadaye usiku huo. Magonjwa yanakuja wakati anakabiliwa na shinikizo kubwa la kujiuzulu kutokana na umri wake. Vyombo vya habari vya Marekani vinaripoti kuwa kiongozi wa wengi wa Senate Chuck Schumer na kiongozi wa wengi wa bunge Hakeem Jeffries, viongozi wawili wa juu wa chama cha Democratic katika bunge la Marekani, walikutana na Biden kwa faragha na kuelezea wasiwasi wao mkubwa kuwa uteuzi wake unaweza kuathiri vibaya mbio zingine za bunge na Senate. Bi Jean-Pierre alisema rais alipanga kujitenga nyumbani kwake Delaware huku akitekeleza kazi zake zote kikamilifu. Daktari wa rais huyo Kevin O'Connor alisema Biden alikuwa na dalili za juu za upumuaji ikiwa ni pamoja na mafua na kikohozi na alipewa dozi yake ya kwanza ya Paxlovid. Alijisikia vizuri wakati wa tukio lake la kwanza la siku hiyo, lakini baadaye akapatikana na virusi, Daktari O'Connor alisema. Baadaye Biden alitumia mtandao wa kijamii wa X kumshukuru kila mmoja kwa salamu za heri na alisema atafanya kazi kukamilisha kazi kwa ajili ya watu wa Marekani wakati akipona. Baadaye Jumatano alionekana akitembea kwa polepole na kwa tahadhari juu ya ngazi za kuelekea kwenye ndege. Hakuwa amevaa barakoa. Akipanda ndege ya Air Force One alisikika akisema, "Vizuri, najisikia vizuri." Jiandae kwa jambo la taifa. Tumuunge mkono na tuunge jitihada za Bi Mkubwa, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kukuza, kuchochea na kuendeleza utalii nchini Tanzania kwa faida ya jamii na taifa kwa ujumla, kwa kushiriki National Safari tarehe 14 Septemba 2024. Taifa zima hifadhini Mikumi, Serengeti na Stone Town Zanzibar. National Safari, utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii.